Wawa. Jeshi la polisi mkoani Ruvuma linamshikilia kijana Patrick Malindisa mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa mtaa wa Namanyigu, manispaa Songea mkoani humo kwa tuhuma za kumuua baba yake mzazi Atanasi Malindisa. Patrick anatuhumiwa kumuua baba yake baada ya kumpiga na kitu chenye ncha butu kichwani na kidevuni na baadaye kujaribu kuchimba shimo ili amzike. Hii hapa taarifa yake Hamza Mashole kutoka Ruvuma.
Tukio la kuuawa kwa Atanasi Malindisa mwenye umri wa miaka 70 mkazi wa Namanyigu kata ya Mshangano manispaa ya Songea mkoani Ruvuma limetokea Januari mosi mwaka huu. Ndugu wa marehemu wanasema walipata taarifa ya kifo cha ndugu yao kupitia kwa mtoto wa marehemu ambaye alienda kutoa taarifa kuwa baba yake mzazi amefariki dunia.
Basi babake mdogo akashituka, akasema amekufa. Alianza kuumwa lini? Akasema tangu jana alikuwa anasema tumbo linamuuma. Sasa asubuhi mimi nimeamka, nimeenda mjini. Nilivyotoka mjini, nimefika pale, nimeingia ndani, najaribu kumtikisa baba, hatikisiki wala hapumui.
Baada ya taarifa hiyo, ndugu waliongozana na kutoa taarifa kwa balozi wa mtaa, huku Patrick Malindisa akiwaambia watangulie, yeye anaenda kutoa taarifa kwa rafiki yake. Na ndugu walipofika walikaa nje wakisubiri uongozi wa mtaa. Ghafla Malindisa akawa amerudi kabla ya viongozi wa mtaa.
Alivyofika mbeba mafuta ya taa kwenye mfuko wa suruali. Anasema nimepata mafuta ya taa na rafiki yangu, lakini nimepita mpaka kwa balozi, nimemwambia nikatie kwenye koroboi halafu nifanye usafi kwanza ndani. Sisi tumekaa pale kwa jirani. Mara wanafika kina baba, wakaingia uwani hapa, wakamkuta yule mtoto, wakamwambia hebu tufungulie mlango tukaangalie msiba wenyewe. Akafungua mlango, yeye akarudi nyuma nyuma. Alivyorudi nyuma nyuma, sisi tulivyoanza tu kuingia tukaanza kuona damu mlangoni. Tukasema mbona kuna damu damu? Chumba chenyewe kipo wapi? Anasema, akaonyesha kwa kidole tu kile pale.
Tukaingia ndani kwenda kuthibitisha ni kweli, tukakuta kaka ameuawa na ana ngeu kubwa kichwani. Tukatoka nje tukafanya discussion, tukajadiliana pale kuangalia kwamba je, tukamshirikisha mwenyekiti, akampigia simu akaja. Alipokuja mwenyekiti na akaingia kwenda kuthibitisha. Badala ya hapo akapiga simu polisi. Polisi hawakuchukua muda, wakaja kwenye tukio.
Baada ya polisi kufika na kufanya upekuzi, paligundulika uani kuna chumba kipo wazi na kina sehemu palichimbwa kaburi kwa ajili ya mazishi.
Familia hatukugundua hilo mapema, lakini polisi walipofika sasa katika uchunguzi wao ndio wakagundua kule kwa ndani kidogo kuna eneo limechimbwa kwa mfano kama maandalizi ya kutaka kuzika.
Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Zuberi Mwombeji anasema wanamshikilia Patrick Malindisa kwa mahojiano zaidi.
Kifo chake sio cha kawaida, huko uwezekano kwamba ni cha kipigo. Walimchukua Patrick Malindisa kumleta kituoni kwa ajili ya mahojiano kulingana na utata wa maelezo kwamba marehemu alikuwa na matatizo ya kuumwa na tumbo, lakini wakati huo huo alikuwa na majeraha.
Mwili wa marehemu Atanasi Malindisa umezikwa katika makaburi ya Namanyigu yaliyopo kata Mshangano manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Nikiripoti kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.